Davis Mberia, KTN Michezo, kaunti ya Machakos.
Nam, asante sana Davis Mberia kutoka maeneo yale ya Machakos. Na timu ya Obunga itachuana na Pasc Langa kwenye fainali za kombe la Chapa Dimba. Hii ni baada ya kupata ushindi kwenye nusu fainali iliyoandaliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta katika kaunti ya Kisumu. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mamia ya mashabiki wa kandanda walijitokeza katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu kushuhudia nusu fainali za wavulana kwenye kombe la Safaricom Chapa Dimba. Nusu fainali ya kwanza iliwaleta pamoja wenyeji Obunga dhidi ya Bandari kutoka Mombasa. Obunga ilitinga fainali baada ya kupata ushindi wa bao 2-0.
Leo was a bit tough because the opponent were tactically good. So imekuwa ngumu na sisi, but we have come the tuliwashinda kwa hiyo because we have come the victory. Good, that is, I say thank you to my fans because wametusaidia sana. That 12th man wametusaidia because tukafika hapa. Wanatupush saa yote because ni vijana wa mtaa.
Game ya leo ilikuwa fiti, like tulikuja tukitayarisha poa, juu tulijua tunakuja kucheza na timu poa. So tulikuwa tactically walikuwa poa, si pia tuko poa.
Kwenye nusu fainali ya pili, Pasc Langa kutoka Rift Valley ilikuwa uwanjani dhidi ya Ebwali. Langa walipata ushindi wa mabao 4-0 na kufuzu fainali. Samson Maina, Brian Shateya, Boniface Ouko na Benson Aduma walifungia Langa mabao hayo.
Lakini sisi tunadriviwa na vitu tatu: passion, perseverance na purpose. So wanaambia vijana purpose ya kuingia kwa ni nini? Ni kucheza. Uko na passion, yes. Can you persevere? Yes. Achana watu wa nje, tucheze mpira.
Langa itachuana na Obunga kwenye fainali. Ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wa timu ya Obunga ambao walikuja katika uwanja wa Jomo Kenyatta. Hii ni baada ya Obunga kutinga fainali. Hapo kesho kibarua kitakuwa dhidi ya Pasc Langa kujua je, nani ataibuka mshindi wa makala 4 ya kombe la Safaricom Chapa Dimba. Katika upande wa wasichana, fainali itakuwa kati ya Barcelona na Plateau Queens. Robinson Okenye, KTN Michezo katika kaunti ya Kisumu.
Kutoka Kisumu tuingie Nakuru ambapo timu ya raga ya Zuri imejikatia tiketi ya kushiriki robo fainali.